Nikuulize, unampenda Bwana Mungu wako? Ndio maana wengi wanasema tunampenda Bwana, tunampenda Mungu. Anasema toa mahereni. Anasema mahereni hapana, hatuwezi tukatoa, ila tunampenda Mungu. Anasema toa mawigi, hatuwezi tukatoa, tunampenda Mungu. Anasema vua hivyo visuruali vya kubana, acha. Anasema hapana, we acha uchawi. Anasema hapana, unajua jisaidie na mtakusaidia. Wamebeba hawa, wamemkataa Yesu. Unajua nataka niwaambie ukweli. Huwa nawaambia watu ukweli. Wokovu sio hapa. Wokovu sio kuingia kanisani. Kipimo cha wokovu kiko kwenye neno. Umetii kiasi gani neno la Mungu? Anasema mkinipenda mtazitii amri zangu. Unajua neno la Mungu ni amri ya Mungu. Sema amen. Biblia yote imejaa amri ya Mungu. Wewe ukasema ninapenda Mungu wakati Mungu huyu anasema na wewe hutaki kumtii. Nampenda Mungu lakini umekaa kwenye mitala. Mume si wako, mke si wako. Anasema acha, unasema siwezi kuacha kwa sababu nampenda Mungu. Jamani, kumpenda Mungu ni gharama. Kama unavyoona, ukitaka kumpenda mke au mume wa kuishi naye kabisa, umchukue akae nyumbani kwako, kama vile ili Roho Mtakatifu akae nyumbani kwako, ndivyo ambavyo lazima ikugharimu. Wengi wanatoa mahali kwanza. Hebu sema amen. Hata kama hujatoa mahali, lakini lazima uchukue hatua ya kwenda kwa wazazi, uongee na wazazi ili wakuruhusu. Zote hizo ni gharama. Ndipo unapata uhalali wa kukaa na huyo mke au mume nyumbani. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,